Mimi Martin Ruben Shigela naomba nikukabidhi Mwenge wa Uhuru wa 2024 ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta na umependeza. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, muda mfupi uliopita nimekukabidhi wakimbiza mwenge kitaifa wakiongozwa na kiongozi ndugu Godfrey Eliakim Mzava, na kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ukiri kupokea na nakutakia kila la heri mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 10 2024 pale utakapohitimisha mbio za mwenge, na sisi wanageita tutakuja kukuunga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba upokee.
Mimi Zaidi Mohamed Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ukiwa salama, ukiwa unawaka, ukiwa unameremeta kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Ruben Shigela. Mwenge wa Uhuru huu pia nimekabidhiwa ikiwa sambamba na wakimbiza mwenge kitaifa wakiongozwa na ndugu Godfrey Mzava. Aidha, nakiri kuwapokea wakufunzi wa wakimbiza mwenge kitaifa katika msafara huu. Mwenge wa Uhuru mwaka 24 ukiwa katika mkoa wa Mwanza utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 649.2 ukikagua, kutembelea na kuweka mawe ya msingi katika miradi 58 yenye thamani ya shilingi bilioni 98.6. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Waheshimiwa wakuu wangu wa wilaya zote za mkoa wa Geita, lakini pia natambua uwepo wa waheshimiwa wabunge wa majimbo yote ya mkoa wetu wa Geita, tukimalizia pale jimbo la Geita vijijini kwa Daktari King Gasheku Msukuma, sio Geita vijijini, Geita DC. Hamna vijijini hapa. Wenye viti wa mamlaka za serikali za mitaa katika halmashauri zote za mkoa wa Geita, makatibu tawala wa wilaya, lakini pia wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote za mkoa wa Geita, lakini pia tunatambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi za wilaya wote, pamoja na wananchi na watendaji wote, maafisa tarafa. Sisi neno letu la asubuhi ni kutoa shukrani kwenu kwa namna ambavyo tumefanya kazi pamoja. Tumefanya kazi vizuri. Kwa kweli tumepata ushirikiano ambao ulikuwa unatakikana ili sisi kuweza kutimiza jukumu ambalo tulikuwa tumekabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Na tunaondoka Geita, kwa kweli tumeridhika kwamba Geita kazi inaendelea na kazi inaendelea vizuri kwa viwango vizuri kabisa na ubora ambao unahitajika. Kwa Geita mmefanya kazi kubwa sana.